Mchezoni Al Hilal Omdurman dhidi ya Mogadishu City ni kundi C. Pale Mogadishu Derby wanacheza na Elman FC, ndo wapinzani wao wakubwa. Tayari kabisa wakienda kusalimia kwa wenyeji wao, tayari kabisa kwenda kuanza kwa mchezo huu, na hicho ndicho kikosi cha Al Hilal kama kawaida. Na hicho ndicho kikosi chao. Innocent Lihasi akianzia bench. Naam, assalamu alaikum kwa mara nyingine tena, karibu sana katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo, mchezo wa Al Hilali dhidi ya Mogadishu City FC. Inawekwa ndani kule kule. Hey. Hey. Alikwenda kupokea mpira ule maridadi sana. Tu. Haya, 1 2 3, Kaene Skole anaiweka ndani, anazungusha kwenda nje kule. Alizungusha hivi kama upinde. 1 2 3, Kaene Skole anaiweka ndani, kwenda nje kule. Sime Buela kwa mlinda mlango Ali Abdullah. Bado Faris kwa mlinda mlango Ali Abdullah. Hey, haya kalizua jambo, nafasi kwa naye bado nafasi nyingine tena kwa Mogadishu, mwamuzi anasema ni penalty. Penalty. Al Hilal likilalama namna hiyo kwa makosa ambayo amekwenda kutizama mlinda mlango Ali Abdallah, kulikuwa na shughuli gani ya kugongeana namna hiyo kati watu watatu hiyo hapo? Manake hiyo hapo haina cha kwenda kutizama kwenye VAR wala nini. Mwamuzi anasema sitaki umbea, weka pale. 1 2 3, Kadohi Kawasira anaiweka kambani akiwatanguliza Mogadishu City FC. Tizama shughuli ilianzia hapo, akapita nayo bwana mdogo huyu hapa Benjamin Rukundo, lakini penalty ya viwango vya hali ya juu sana hakuweza kuiona ile Ali Abdallah. Al Hilali 0. Wajaribu kutafuta namna ya kuondoka. Abdel Kabore. Abdel Kabore amepita nsita kinajapewa. Kabore. Kabore anapita angeigusa tu ile Ali. Mdogo Mogadishu. Haya, shughuli nyingine tena kule ni Ibrahim Bangura, pambana kule, wameunasa Al Hilal, nafasi nyingine kwa Al Hilal Omdurman, nafasi iko babatiza kule, nafasi nyingine imejaa kapani. 1-1. 1-1. Mlinda mlango Yusufu Yakub, tizama namna ambavyo alikwenda kufanya makosa safu ya ulinzi, akauchukua mwamba yule akatandika, lakini alikwenda kusukumiza. Tizama mali ambayo alikwenda kuichukua Akile Tempo, akaenda akasukumiza ndani. Bangura, Bangura weka ndani, ndio kaipitia nafasi nyingine tena kule Aliadu Kawasira, vipas namna gani? Namna gani Kawasira aliweka vipas, lakini haijakamilika viwango. Tizama, alikuwa aipige vipas, lakini alikuwa na mawazo mawili mawili hivi, apige vipas ama afunge. Wanakabia juu. Sasa ni nafasi nyingine kwa Al Hilal Omdurman, gonga baba kule, ondosha kabisa kule Watala Mohamed. Fanya kazi kubwa, lakini ni kazi ya pote mbali. Dakika 45 zimekamilika katika uwanja huu wa Meja Jenerali Isamuhyo. Limekuwa gumu namna hii. Na dakika 45 namna hiyo. Karibu sana, karibu sana Meja Jenerali Isamuhyo. Anaanza tena. Ali kaingiza ndani kule, lakini nyaka uzuri Yusuf Yakub. Ndoka saa Mogadishu wekewa kule, ndio Kawasira. Kawasira atamokotea kwenye box Kawasira. Vipa pasi ya nini tena pale? Moja Mogadishu City moja. Ekewa mali nyingine, vipasi, nafasi nyingine, gonga kichwa kule, babatiza kule na Anakwenda kule ni Nsita, nafasi iko eka ndani kule kwenda nje, ni goal kick. Kuna nafasi ndio anataka kupinduka kule, ndio nafasi nyingine kwa Nesco, lakini chelewa kule kwa chini, mwamuzi anasema nyanyuka, sema kuna kuchumpa. Hii sasa ni foul. Eneo zuri, tizama, kwanza aliipokea akachekecha akapita nayo bwana mdogo huyu hapa Steven Bwela, na haya Kole anaizungusha chini chini, inarejea tena Kole inawekwa na kile kunyaka kule usuri Yusufu Yakub. Kenneth Kole anaiweka ndani, gonga kichwa, kuna nafasi inamalizia kule Faris namna gani? Miongoni mwa wachezaji wa Kongo aliipata ile, tizama, walishindwa kuondoa mpira kwenye eneo lile. Hey. Ilikuwa ni nafasi adhimu kweli kweli ya kukwamisha mpira kwenye kamba. Mogadishu inawekwa ndani, nafasi nyingine tena kule inakutana Kawisa Iraki namna gani? Ichangani goal kick. Anaizungusha ndani, kataa kule kwa uzuri ya Yusufu Yakub. Haya, inapigwa chini chini kule kile kwenda kwa ni goal kick. Fahrdin Suleiman, nafasi kwao. Nsika nafasi ehe. Wenyewe wanamuita Ade, nafasi ambayo alikwenda kupenyezewa na Ernest Nsita, ilikuwa kubonyeza tu hii. Haya, nafasi nawekwa ndani, kwa nafasi nyingine tena kwa Mogadishu, lakini anakwenda kukosa kule. 1 2 3, nafasi za mwisho mwisho. Haya, inazungusha ile kole kwenye goal kick. Specialist wa mipira iliyokufa Kenneth Kole. Alipima vizuri ile, lakini isivyo bahati ikaenda nje. Na dakika 90 zimekamilika na takwimu za mchezo ni mashuti 10 on target kwa Al Hilal, mawili kwa Mogadishu. Miliki wa mpira ni asilimia 52 kwa Al Hilal dhidi ya 48, na full time Al Hilal Omdurman 1, Mogadishu City FC 1.